Mungu kwa nyimbo Ami de Jésus. Ami de Jésus, oh quelle joie pour un ignoble comme moi d'avoir toujours tel ami pour me conduire au ciel. Ami, ami, ami de Jésus, communion divine, Wazee wa kazi huwa wanasema nani, hakuna headphone, usitumikishe headphone masimu. Nakumbuka kuna wakati ambayo nimekuwa tumikisha headphone, afu manager akakuja pamoja na HR. Yani kama nimetoaga tu headphone afu na HR akafika na kuja. So namshukuru Mungu kwa sababu kila wakati nikienda kazini na anamwomba Mungu, nasema Mungu naomba uendelee kunisaidia na uendelee kubariki kazi za mikono yangu kwa sababu na mimi nakutumikia. So kila mara nilikuwa naendelea kuona mkono wa Bwana. Pia nakumbuka kuna siku ambayo nimekuwa nimetafuta nachukua Sir Dorcas. Ni miezi nadhani miezi 3 imepita hivi napita hivi. Ya, nimekuwa namchukua Sir Dorcas. Pia kuna waka stop signs ambazo nani kila gari inabidi stop na yenyewe imekuja kwanza inabidi ipite. Ya, so nimekuwa pale na nimekuwa turu yangu ya kukata, afu nani hiyo gari yenyewe ikafika naenda, hiyo gari ikafika naenda na mbele yangu, afu nikatafuta igonga. Namshukuru Mungu kwa sababu nilifika naongeza gazi nikafika naenda fasi pengine. Ya, so nashukuru Mungu kwa yote ambayo anaendelea kutenda katika maisha yangu. Nikapenda kumshukuru Mungu kwa huu wimbo Mon Dieu plus près de toi.
Isiyopokea wageni, nyumba hiyo haiwezi kubarikiwa.
And the houses, the Bible is saying the house doesn't receive a guest, it cannot be blessed.
Na sisi tumebarikiwa kuweza kumpokea mgeni wetu.
And so we are blessed to receive a guest.
Kwa hiyo tuna furaha kuweza kuona jinsi mama aliweza kukuja kututembelea.
And so we are happy to see our mom who came to greet us.
Ndiyo, kama jinsi neno la Mungu linasema, wawili watatu watakapokusanyika katika jina langu, na mimi nitakuwa pamoja nao.
As the Bible is saying, 2 to 3 who came to my name, I will be among them.
Kuna wakati ambapo tunaweza kukuja kwa sababu ni nyumba, tunasema ile ni nyumba, lakini tunakusanyika hapa ni kwa ajili ya jina la Bwana,
Sometimes we can come and say, oh, that's a house, but we come together around the name of the Lord.
kwa sababu tangu zamani watu walianza kukusanyikia kwanza manyumbani na baadaye Mungu akawabariki wakaweza kupata jengo.
And because before people was gathering at their houses, and then they found a church.
Na sisi tuko hapa, hatujui ya kesho, ya kesho ya jua Mwenyezi Mungu.
We are here, but tomorrow knows God.
Kwa hiyo tulikuwa tunataka kumkaribisha mama pale nyuma.
We welcome you, our mom down there.
Tulipenda kukuomba utaweza kusimama ili uweze kutusalimia.
If you can stand so you can greet us.
Ndugu, utampatia ile mikrofoni ndio utajitambulisha mko wa nani, ili hata wakati tunaweza kutoka nje tutasema yule mama alikuja kutusalimia wakati moja. Itakuwa ni furaha sana kuweza kujitambulisha. Mungu akubariki sana mama. Ndio.
Amjambo, jambo tena.
Jambo, jambo. Jambo.
Ya iliyonileta ni dada hapa ndio alionileta.
Ndio. Ndio.
Ya jina yangu naitwa Nabindu Mapendo, ndio tuko bavazi na dada pale.
Ndio. Asante.
Ya kamwambia uko siku moja takia kutembelea.
Mm. Ndio.
Ya nashiriki katika kanisa ya ndugu Salvatore, nasema hakuna shida, nakia kutembelea siku moja.
Ndio. Asante.
Ndio.
Mama Nabindu,
And the Lord bless you, Mama Nabintu.
karibu sana katikati yetu, na ulifanya vizuri sana kuweza kuitikia wito ya ye mama binti.
Welcome among us. And you did a good thing to accept the invitation of Sister Binti.
Kuna watu ambao unaweza kumwalika lakini hawataweza kukuja, lakini wewe uliweza kukubali wito ya ye mama yetu hapo.
And sometimes you may invite people who they won't come, but you accepted to come to her invitation.
Ndiyo, Mungu atubariki sana.
The Lord bless us.
Tunashukuru sana Mungu kwa ye mzee pale nyuma.
And we welcome our elder back there.
Siku ya Jumapili hali yake ilikuwa mbaya, siku ya tatu hali yake ilikuwa mbaya sana,
On Wednesday, his situation was not good,
lakini Mungu akaweza kumsaidia. Leo yuko pamoja nasi.
but the Lord helped him, and today he's among us.
Mungu aweze kumubariki sana.
The Lord bless you.
Hali yake ilikuwa mbaya sana, lakini Mungu akamsaidia.
His situation was not good, but the Lord helped him.
Mungu wetu ni mzuri sana, Mungu ambaye anajibu, Mungu ambaye anatusaidia katika kipindi wakati wowote. Mungu anakuwa anatenda muujiza wake.
And so our Lord is so good because anytime he does his miracles among us.
Ndiyo tutasikia mahubiri ambayo inaitiwa Then Jesus Came and Called. Ndipo Yesu akaja na kuita. Tutasikia mahubiri hayo katika siku ya leo.
We're going to listen to the same then Jesus came and called.
Ni mahubiri ambayo Nabii Branham aliweza kuhubiri mwaka wa 1964.
It's a preaching that Brother Branham preached in 1964.
Tutaweza kusikia kwa muda, tusikie nini ambacho aliweza kutuambia katika mahubiri haya, ndipo Yesu akaja na kuita.
We're going to listen for a short time for this sermon.
Na tutaweza kusoma, itakuwa ni katika kitabu cha Yohana sura 11 mstari wa 18 hadi 28.
So we're going to read in St. John 11, 18 to 28.
Ndiyo tutasikia nini ambacho Nabii Branham aliweza kutuambia katika mahubiri hayo, na Mungu atubariki sana. Karibu sana na Mungu atubariki. Johnny, uliweza kuwasha ile Bluetooth nyingine, kale kingine ka Bluetooth kadogo, tatusaidia kwa kuweza kutuwashia ile nyingine Bluetooth ya kidogo huko, tatuvumilia na ujaribu kuongeza volume.
St. John, the 11th chapter, beginning with the 18th verse, I wish to read. Now Bethany was nigh unto Jerusalem,
Tutasimama tafadhali kwa kuweza kulisoma neno la Mungu. Tutasimama tuweze kusikia, tutaweza kulisoma neno la Mungu. Karibuni sana.
beginning with the 18th verse, I wish to read.
Mlango wa 11 kuanzia kifungu cha 18 ninataka kusoma. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi.
Now Bethany was nigh unto Jerusalem, about 15 furlongs off.
Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao.
And many of the Jews came to Martha and Mary to comfort them concerning their brother. Then Martha, as soon as she heard that Jesus was coming, went and met him, but Mary sat still in the house.
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
Then said Martha unto Jesus, Lord, if thou had been here, my brother had not died.
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
But I know that even now, whatsoever thou wilt ask.
Lakini hata sasa najua ya kuwa utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa.
Jesus said unto her, Thy brother shall rise again.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Martha said unto
Amen.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
him, I know that he shall rise again in the resurrection at the last day.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo
Jesus said unto her, I am the resurrection and life.
Amen.
na uzima.
He that
Amen.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi,
believeth in me, though he were dead, yet shall he live.
Ndiyo.
Whosoever liveth and believeth in me shall never die.
naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Believest thou this?
Ndiyo.
Je, unasadiki hayo?
Said unto him, Yea, Lord, I believe that thou art the Christ, the Son of God, which should
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni.
Ndiyo.
Hebu angalia jambo hilo. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita.
Then when she had said so, went her way and called Mary, her sister, secretly, saying, The Master is come and calleth for thee.
Na tuombe.
Let's pray.
Baba wa mbinguni, thibitisha maneno hayo mioyoni mwetu usiku wa leo tunapokungojea wewe sasa.
Heavenly Father, confirm those words to our hearts tonight. We wait on thee.
Neno lako, mtumishi wako na maandiko haya yote si kama Kristo.
Thy word, thy servant, and the Christ type all things, for he was God.
Kristo alijua mambo yote,
Ndiyo.
Elijah was a portion of God.
maana yeye alikuwa Mungu.
That was Christ in Elijah.
Eliya alikuwa sehemu ya Mungu.
Ndiyo.
And that was the message of the hour.
Huyo alikuwa ni Kristo katika Eliya,
For the word of the Lord for
Ndiyo.
na huo ulikuwa ndio ujumbe wa wakati huo, kwa
that hour was with that prophet.
Amen.
maana neno la Bwana kwa ajili ya wakati huo lilikuwa lina nabii huyo. Yesu alikuwa ni utimilifu wa manabii hao wote, kila mmoja wao alimdhihirisha tu yeye.
Jesus was the fullness of all those prophets. Every one of them manifested him. That's all.
Hivyo tu,
All the way from
Amen.
tokea mwanzo, tangu kwa Yusufu, toka kwenye vile vipande 30 vya fedha, kila
Joseph was silver,
Ndiyo.
portrayed Christ, so did Moses.
mahali yeye alimwonyesha Kristo. Vivyo hivyo na Musa pia.
Hey.
Daudi akiketi kama mfalme alikataliwa juu ya kila kilima, akilia kwa sababu alikuwa amekataliwa.
David sitting as a rejected king upon the hill, weeping because he was rejected. 800 years after that, the Son of David stood on the hill.
Miaka 800 baada ya jambo hilo, mwana wa Daudi aliketi juu ya kilima.
Spirit of Christ revealed there.
Ndiyo.
Huyo alikuwa ni Roho wa Kristo katika Daudi pale.
And he cried,
Amen.
Naye jamani, yeye alikuwa shina la mzao wa Daudi pia. Na kwa hiyo aliketi juu ya kilima akilia kama mfalme aliyekataliwa.
Ndiyo. Yeah.
Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi ningalikufunika kama kuku avifunikavyo vifaranga vyake.
Ndiyo.
Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni Kristo kule nyuma.
Ndiyo.
Ilikuwa ni Kristo akilia wakati Daudi alipoandika ule wimbo, Mungu wangu mbona umeniacha?
Hey.
Mifupa yangu yote inanikodolea macho.
Amen.
Waliichoma miguu yangu na mikono yangu, waligawanya mavazi yangu miongoni mwao, walipigia kura vazi langu. Huyo alikuwa ni Kristo akinena katika Daudi.
Ndiyo.
Hiyo ni kweli. Yeye alikuwa ni onyesho la neno. Kristo alikuja kutimiza yale mambo ambayo yalikuwa yamenenwa na manabii, maana neno lilikuwa na manabii. Yeye alisema jambo hilo katika lile somo jana usiku, ya kwamba alikuja kutimiza yale manabii waliokuwa wamesema juu yake, maana wao walikuwa na neno, na Eliya alikuwa nabii wa Mungu, neno la siku hiyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo mwanamke huyo Mshunami alikaa na nabii huyo mpaka akaja na kudhihirisha nguvu za Mungu.
Na akajilaza juu ya mtoto huyo mchanga, ndipo mtoto huyo mchanga akafufuka. Sasa hapana budi Martha alitambua jambo hili, ingawa alikuwa na shughuli nyingi akishughulikia mambo ya nyumbani, akiosha vyombo na kadhalika, lakini pale alionyesha jinsi alivyo, alionyesha hasa kile kilichokuwa ndani yake. Alienda kumleta mara moja. Kama Mungu alikuwa ndani ya Eliya, ilibidi Mungu awe katika Kristo, maana alikuwa amethibitisha ya kwamba yeye alikuwa ndiye yule mtu. Amina. Ninapenda jambo hilo, ushupavu huo. Anamwendea, ilimbidi kumleta, naye akakuta kwamba kule alipofika kwake. Sasa kumbukeni, alijua ya kwamba kamwe hajabadilika, ya kwamba Mungu kamwe habadilishi mpango wake. Kama alikuwa katika Eliya na angeweza kufufua wafu, yeye alikuwa katika Kristo na angeweza kufufua wafu, ingawa hakuwa amefanya hivyo, maana ni Mungu yeye yule, wala yeye hajabadilika bado. Ni Mungu mwenye uwezo mkubwa tu usiku wa leo kama alivyopata kuwa. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye habadiliki. Na yeye alijua ya kwamba mama huyo alijua jambo hilo lilikuwa ndani yake. Angalia, katika dakika chache tu ilithibitisha jambo hilo, wakati alipomwambia jambo fulani kuhusu ndugu yake, naye akasema, Bwana, ninaamini ya kwamba wewe ndiye. Naye akasema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mtu ajapokufa atakuwa anaishi, na yeye aishie na kuniamini mimi hata kufa kamwe. Mimi ndiye huyo, ni yule mimi niko aliyekuwa katika kijiti kilichowaka moto pamoja na Musa. Mimi ndimi huo ufufuo, mimi ndimi uzima. Nilikuwa ndiye ule ukuta, ni nani yeye? Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa hata hivyo atakuwa anaishi. Yeye aliye hai na kuniamini mimi hata kufa kamwe. Baada ya hakikisho hili kuu aliyokuwa nalo ya kwamba yeye alikuwa ndiye neno lililoahidiwa, wakati yeye aliposema akiwa ni nabii asingeweza kusema uongo. Kwa hiyo yeye wakati aliposema mimi ndimi ambaye niko, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, akasema ninaamini ya kwamba wewe ndiye mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Ingawa ndugu yangu amekufa, amelala kule nje kaburini, yeye mwili wake unaoza sasa, lakini hata sasa lolote usemalo litatimia. Kweli. Yote aliyotaka ilikuwa ni kumsikia yeye akisema jambo hilo. Amina. Lo, Martha, tuko wapi usiku wa leo? Sema tu neno, mtumishi wangu ataishi. Kumsikia tu akisema jambo hilo. Huenda walikuja wakamwambia ya kwamba yeye alisema jambo hilo, bali huyu hapa yeye mwenyewe. Ee Mungu, yafungue macho yaliyopofushwa kusudi apate kuona. Wakati yeye katika uwepo wake anaposema neno daima linadhihirishwa. Akasema, lolote utakalomwomba Mungu, Mungu atakupa. Hebu tu nijalie nisikie. Alimtaka aseme neno hilo tu, ndilo alilotaka kusikia, kupata tu neno hilo tu ndilo alilohitaji. Ilikuwa ni kumsikia yeye akisema angefanya hivyo, naye angalifanya jambo hilo papo hapo. Lakini unaona, kwa ono ambalo Baba alikuwa amemwonyesha, ilimbidi yeye awe amesimama karibu na lile kaburi. Lo, jamani, shikilieni imani yenu. Mungu anatenda kila kitu sawa sawa, itakuwa sawa. Ngoja tu mpaka yule mama alipofika kaburini. Angalia, Martha angemfanya tu Yesu kusema jambo hilo, hata wakati yeye alikuwa bado, matumaini yote yalikuwa yamekwisha, kila kitu, alikuwa amekufa akioza kaburini, bali kumsikia tu akisema jambo hilo ndilo tu alilotaka huyo mama. Sasa wakati aliposema mimi ndimi ufufuo na uzima, aliamini jambo hilo, aliliamini. Sasa angalia, sasa ilimbidi kuamini yasiyowezekana wakati alipomsikia akisema mimi ndimi huo ufufuo na uzima, mtu ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini mimi hatakufa kabisa. Akasema, je, unayasadiki hayo? Naye akasema, naam Bwana, nimesadiki, nimesadiki ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Ninapenda jambo hilo, ninapenda jambo hilo. Nimesema jambo hilo hapo kabla, huenda likawekwa tena sasa. Nilikuwa nikizungumza na mwanamke mmoja si muda mrefu uliopita. Ilikuwa ni kanisa fulani nililotaja muda mfupi uliopita, ambalo haliamini ya kwamba yeye alikuwa Mungu, uungu wake, alikuwa nabii tu, mtu tu wa kawaida. Yeye alikuwa hivyo kweli, yeye alikuwa hivyo pamoja na kuwa Mungu. Unaona, yeye alikuwa dhihirisho. Yesu ni ule mwili, yule mvulana, yule mtu. Mungu alikuwa ni kile kilichoishi ndani yake.
Mungu alikuwa ndani yake. Yeye alikuwa ni Mungu mwanadamu, alikuwa mwanadamu. Hata hivyo alikuwa ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Tunapomwona Yesu tunamwona Mungu. Hivyo ndivyo yeye alivyosema. Unapomwona Baba, unaponiona mimi, unamwona Baba. Kwa sababu yeye alikuwa ni uakisi, kwa maana alikuwa ni neno, amina, lililokuwa hapo mwanzo. Amina. Yeye alikuwa amewaita manabii Mungu. Je, unajua jambo hilo? Yeye alisema, mnawaita Mungu hao ambao neno la Mungu liliwajia. Mnawezaje kunihukumu ninaposema mimi ni mwana wa Mungu? Maana neno lile lile lilisema yeye angekuwako, na hilo hapo neno lilodhihirishwa tena. Na hata hivyo wasingeamini jambo hilo. Mwanamke huyu aliniambia, ninaweza kukuthibitishia. Kasema, ninapenda kukusikia ukihubiri, bali kuna jambo moja unalofanya kupita kiasi. Vema, lipi hilo? Kasema, unajivuna kupita kiasi juu ya Yesu. Nikasema, ninatumaini ya kwamba hilo tu ndilo yeye alilonalo dhidi yangu atakapokuja. Naye akasema, nikasema, ninatumaini hilo tu ndilo awezalo kosa analoweza kulipata kwangu. Nikasema, kama ningalikuwa na ndimi 10,000 nisingeweza kuzungumza vya kutosha. Lo jamani, kile alicho yeye. Akasema, lakini wewe unamfanya yeye kuwa Mungu. Nikasema, alikuwa au kama hakuwa, yeye alikuwa ni mdanganyifu mkubwa kabisa ulimwengu uliwahi kuwa naye. Akasema, yeye alikuwa nabii. Nikasema, yeye alikuwa nabii, hiyo ni kweli. Mungu nabii, utimilifu wa neno. Nabii alijiliwa tu na neno. Hilo ndilo lililomfanya nabii, bali yeye alikuwa utimilifu wa hilo neno. Naye akasema, ninaweza kukuthibitishia. Akasema, unamfanya kuwa Mungu. Nikasema, yeye alikuwa Mungu. Naye akasema, hawezi kuwa Mungu. Nikasema, lakini alikuwa hivyo. Akasema, ulisema uliamini Biblia? Nikasema, ninaiamini. Akasema, nitakuthibitishia kwa Biblia yako mwenyewe ya kwamba yeye hakuwa Mungu. Nikasema, thibitisha. Kama Biblia inasema hivyo, basi nitaiamini, maana ninaamini neno liko sahihi. Akasema, kule barabarani akitoka kwenye kaburi la Lazaro, je, unamkumbuka jambo hilo katika Yohana Mtakatifu 11? Nikasema, hakika ninakumbuka mama. Akasema, vema, sasa alipokuwa kule barabarani, yeye alilia. Biblia ilisema alilia. Nikasema, hakika Biblia ilisema alilia. Nikasema, je, angewezaje kuwa Mungu na aliye? Nikasema, yeye alikuwa mwanadamu. Mwanadamu na Mungu. Nikasema, naam bibi, unashindwa kuona. Alikuwa mwanadamu akishuka kwenda kule, akilia pamoja na wale waliokuwa akilia. Hiyo ni kweli. Akihuzunika pamoja na wale waliohuzunika. Yeye alikuwa mwanadamu. Lakini wakati alipounyosha mwili wake mdogo mnyonge na kusema, Lazaro, njoo huku, na mtu ambaye alikuwa amekufa kwa muda wa siku 4 akasimama kwa miguu yake. Hilo lilihitaji zaidi ya mwanadamu. Huyo alikuwa Mungu katika mtu huyo. Ni nani anayeweza kufufua wafu ila Mungu? Yeye ndiye ufufuo na uzima. Hiyo ni kweli. Usiku ule ule nje baharini, wakati alipokuwa kule amechoka, amelala nyuma ya boti, ambapo pepo 10,000 waliapa kwamba wangemzamisha usiku huo, na huo mtumbwi mdogo ukiwayawaya kama kizibo cha chupa huko nje kwenye bahari yenye utufani. Hao pepo waliwazia, tumempata sasa, amelala, tutalizamisha kundi hilo lote. Lo, yeye alikuwa mwanadamu amechoka, bali mara moja wakati alipoamka aliweka mguu wake kwenye gemani, akaangalia juu na kusema, amani tulia. Ndipo upepo na mawimbi vikamtii. Huyo alikuwa ni zaidi ya mwanadamu. Yeye alikuwa mwanadamu wakati alipokuwa na njaa, alishuka kutoka mlimani akitafuta kipande cha mkate ama kitu fulani cha kula ama tini kutoka kwenye mtini. Lakini wakati alipochukua biskuti 5 na samaki wawili na kuwalisha 5,000, huyo alikuwa Mungu katika mtu yule. Hiyo ni kweli. No, kila mtu ambaye alipata kuwa si kitu chochote kile aliamini jambo hilo. Washairi wote ambao waliamini jambo hilo, si ajabu mmoja aliandika, alipoishi alinipenda, alipokufa aliniokoa, alipozikwa aliziondolea mbali dhambi zangu, alipofuka alinihesabia haki milele. Siku moja yeye anakuja, siku ya utukufu. Eddie Perronet, wakati nyimbo zake zisingenunuliwa, siku moja akiyumbayumba chini ya nguvu za Roho Mtakatifu, alinyakua kalamu akaandika ule wimbo wa kutumikia. Wakati alipoandika, wote na wazisifu nguvu za jina la Yesu, malaika na wamsujudu, leteni taji ya kifalme, mvikeni taji Bwana wa wote. Haleluya! Hakika hivyo ndivyo tunavyoamini yeye alikuwa. Naam Bwana, yeye hana budi kuamini yasiyowezekana sasa kwa mawazo ya kisasa ya siku hiyo. Vivyo hivyo inakubidi wewe kuamini kwa ajili yasiyowezekana, upate kuona uzima mpya, kuona jambo fulani likitukia. Bali kama yeye alitambua, yeye alimtambua kuwa ni neno, basi yasiyowezekana yanawezekana kutukia, kwa sababu yeye ni muumba, naye atatimiza kila kitu alichosema, na mambo yote yanawezekana kwa hao wanaoweza kuamini. Hilo ni neno lake.
Lakini yasiyowezekana yanadhihirishwa wakati Mungu anapochukuliwa kwenye neno lake.
Ndiyo.
Naam Bwana, wakati Mungu anapochukuliwa kwenye neno lake, yasiyowezekana yanadhihirishwa. Wakati Mungu anaposema itakuwa, basi unachukua neno hilo na uangalie yale yasiyowezekana yakitukia. Bila shaka yatatukia. Lakini angalia, hata katika hayo yote yeye alisema, hata sasa Bwana, lolote utakalomwomba Mungu, Mungu atalifanya. Yeye alijua ya kwamba angaliweza tu kupata hilo neno kutoka kwake. Hilo tu ndilo alilohitaji kufanya, ilikuwa ni kulipata hilo neno.
Ndiyo.
Naam, ilikuwa ndio saa yake yenye giza sana. Ndipo Yesu alikuja na akaita.
Ndiyo.
Lo, ni jambo la jinsi gani walioona ufufuo. Hebu na tuangalie wengine zaidi ambapo saa zenye giza sana zilikuja. Kulikuwa na mtu mmoja wakati mmoja, jina lake Ayubu, mmoja wa manabii wa kale kabisa katika Biblia. Yeye alikuwa ni mtu mashuhuri, alikuwa amempenda Bwana na alikuwa amefanya yote aliyojua jinsi ya kufanya, naye shetani alitaka kumpepeta. Kwa hiyo akamwambia Mungu siku moja, naam, Mungu alimwambia hasa, umetoka wapi shetani? Akasema, lo, kuzunguka zunguka huku na huko na hapa na pale duniani. Akasema, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Hapana mmoja aliye kama yeye duniani, yeye ni mtu mkamilifu. Lo, kasema, hakika wewe unampa kila kitu, unamfanyia kila kitu, hakika yeye ni mtu mashuhuri, lakini hebu niachie huyo wakati mmoja, nitaubadilisha msimamo wake, nitamfanya akukufuru mbele za uso wako. Akasema, huwezi. Hiyo ni imani yake katika mwaminio. Kwa nini? Yeye hana kikomo, yeye ni wa milele, anajua mwisho kutoka mwanzo. Alijua shetani asingeweza kufanya jambo hilo, kwa kuwa yeye ni neno. Alijua yale Ayubu angefanya. Sasa kumbukeni, Ayubu alimpiga kwa majipu, akawaua watoto wake, akatwaa yote aliyokuwa nayo, afya yake ilikuwa imekwisha. Hata wafariji wake wakaja, nao wasingeweza kufanya kitu ila kumshtaki kwamba ni mtenda dhambi wa kisiri. Ndipo maskini Ayubu akafikia mahali fulani mpaka akadhikika sana. Inakubidi kudhikika kwanza, inakubidi kufikia wakati ambapo mambo yamefikia mwisho wake.
Ndiyo.
Ayubu alifikia mwisho wa mambo wakati aliposema, ilaaniwe siku niliyozaliwa, jua hata lisiangaze, wala mwezi usiangaze usiku, na hilo jina lisiitwe kamwe.
Ndiyo. Ndiyo. Hey.
Na katika dhiki hiyo ndipo Yesu akaja. Aliangalia chini na akasema, ninamwona mtu, ua hufa nalo linafufuka tena katika majira ya kuchipua.
Amen. Ndiyo. Amen.
Mti ukianguka chini unafufuka tena kwa harufu ya maji.
Ndiyo.
Aliona uhai wote wa mimea ukiishi tena, bali alisema, mwanadamu hulala mauti, anatoa roho yake. Yeye yuko wapi?
Hey.
Ulijua yeye alikuwa mzee.
Amen.
Alisema wanawe huja kuomboleza juu yake, wala yeye hajui. Lo, laiti ungalinificha katika kaburi na kuniweka katika mahali pasiri mpaka ghadhabu yako itakapopita. Niwekee wakati na unipimie wakati.
Amen.
Tulienda na akaendelea hivyo akiongea. Alikuwa amefikia mwisho wa dhiki yake.
Ndiyo.
Nini kingetukia? Majani huishi, yanarudi mtini, maua yanarudi tena, kila kitu kinajitokeza, bali mwanadamu hulala mauti na kutoa roho yake.
Ndiyo.
Alikuwa katika dhiki, hakujua jambo ambalo lingeweza kumpata, naye akiwa kwenye umri huo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakati alipofanya hivyo, ndipo Yesu alipomjia. Mungu alielekeza kichwa chake mbinguni, naye akamwona Yesu akija katika siku za mwisho.
Amen. Ndiyo.
Hiyo saa yenye giza sana, wakati mke wake aliposema, mlaani Mungu upate kufa mauti. Hata hivyo alisema, mwanamke unanena kama mwanamke mpumbavu.
Ndiyo.
Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata mke wake alimkataa, kanisa lake lilimkataa, kila mtu alimkataa.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Katika ile saa yenye giza ambapo hakujua mahali alipokuwa akienda, kutoka hapo Yesu alimjia.
Ndiyo. Amen.
Ndipo akapaza sauti, ninajua mkombozi wangu yu hai, na katika siku za mwisho yeye atasimama juu ya nchi.
Amen. Ndiyo, ndiyo.
Na mabuu ya ngozi yajapoharibu mwili huu, hata hivyo katika mwili wangu nitamwona Mungu ambaye nitamwona mimi mwenyewe.
Amen. Amen.
Katika ile saa yenye giza totoro ndipo Yesu akaja.
Ndiyo. Ndiyo.
Naam Bwana.
Amen.
Musa, kwa Musa ile saa yenye giza sana ilimjia katika Israeli. Alikuwa katika wajibu wake, akakutana na Mungu katika kijiti na kusema, mimi niko ambaye niko.
Ndiyo.
Alishuka akaenda na kupigana na kila namna ya uigaji wa Yane na Yambre, wakijaribu kuiga kazi yake.